Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na naomba tuitikie hapa, mji huu kuanzia leo umebadilika. Hapa tuko Maka, nusu ya Maka, nusu ya Madina. Abdulaziz, Mwenyezi Mungu akujalie kuita umma wote, na wewe ni kiwete na watu wamekukusanyikia kwa sababu umetangaza jina la Mwenyezi Mungu, na leo mazazi ya Bwana Mtume Muhammad yanatajwa ndani ya mji huu. Sio mazazi ya makufuri, sio mazazi ya Mama Samia, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa hapo tuitikie. Shaulillah Sheikh Abdul Qadir Muhyiddin fi kadhli hadir Shaulillah lila ibadir Almadadi Saidi Abdul Qadir. Hadiri. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa pumzi, aliyotupa uhai, takakusanyika ndani ya uwanja huu kwa uwezo wake wa Allah. Naam, hapa ni mji wa kheri, nimeambiwa hapa ni mji wa kheri, bali Mwenyezi Mungu ajalie sana. Wote mashehe mliokusanyika hapa, nataka niwaulize mashehe, walimu, wakina mama, watoto, sisi na kuku, nani mwenye akili? Sisi na kuku, nani mwenye akili? Basi nitasema hivi, sisi tumezidiwa na kuku. Sababu yake sasa, wa haki Mtume, kuku inadamka usiku saa ngapi? Inaweka saa ngapi? Saa 9 inaamka makabai pa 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 kukuriku yakasea subhanallah subhanallah wa malaikati yusalluna ala nabi. Enye mwanadamu, amka na swala tano, usilale usingizi, utakutwa no mauti. Wanaomsindikiza Mwajuma na Kayi, wewe ndio unamsindikiza Mwajuma aelekee nyumbani kwao. Kama sio mtu wa mtu, bali mtoto wa mtu unamsindikiza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuku inakuamsha ukafanya ibada, wewe ndio unamsindikiza mtu wa mtu nyumbani au mtoto wa mtu. Kuku inakuamsha ufanye ibada, wewe ndio unaamka unaenda mtoni. Wewe kuku inakuamsha, wewe ndio unaamka unaenda shambani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuku inakuamsha kwa ajili ya ibada. Amkiwa adamu ni undi wilal ni undi norema. Subhanallah.
Salieni Mtume. Mimi hapa pamani uchizi wangu niko na la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Je, nyi wazima mtakuwa na hali gani? Jiulizeni nyi wenyewe. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdulaziz, juzi umesikia? Juzi kuna kitendo kimetokea, Simba na Yanga, magoli matano, wengine wamekufa kwa ajili timu yao imefungwa. Hata watu wa Simba na watu wa Yanga jana, yani juzi kabisa, kile kitendo kibaya sana. Wahaki Mtume, mtu anakufa, mtu anazirai, mtu anahuzunika, mtu anakata moto kwa ajili ya goli. Je, adhani inatajwa? Je, bwana jamaa, nani atawahi kukata moto? Adhani inakupita mtu bila kuzirai, swali inakupita mtu bila kutilisika. Je, Ibilishi akipita ambaye ni Simba na Yanga, ho, itakuwa habari kubwa. Salieni Mtume mpaka jirengo magatungere madrip, mpaka hivi kuna wengine wamechomelewa madrip. Wa haki Mtume kwa ajili kipuuzi, kwa ajili mambo ya kipuuzi. Salieni Mtume kwa ajili ya kipuuzi. Nuru ala nuru Muhammad. Kwa nini? Tatizo elimu hakuna. Salieni Mtume. Tatizo elimu hakuna.
Basi kamuda sidi mashaka basi muda umeisha.
Inshallah kwa muda huu nataka niombe dua alafu nikae chini, na huku nikianza kuomba dua shehe wangu Tola anaingia.
Haya,
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie.
ndio maana tukasema.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabii. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Latif, ya Allah ya Qudus, ya Allah ya Burhan, ya Allah ya Malik. ربنا عافي دنيا حسن، ربنا عافي دنيا حسن، نعم لله ونعم المولى، وتوب لله رب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسيدنا محمد. Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu, Mwenyezi Mungu atukubalie kuburi zetu, Mwenyezi Mungu ajalie dua hii, mji huu uwe na baraka. Na naomba ewe Allah darasa hili limalizike. Ewe Allah, naomba mji huu umalizike, jengo hili limalizike kwa nuru ya Mtume, kwa baraka za mawalii. Ewe Mungu ulinipunguza akili yangu, naomba tupokee dua yetu, naomba tukupokee maombi yetu, naomba tupokee dua zetu. La ilaha illallah mawjud,